Msimamo wa Chadema wanasema kesi ya Lissu ni ya public interest na watu waruhusiwe kwenda kushiriki. Serikali inasema hapana, watu kwenda pale watazuia shughuli nyingine, kwa hiyo hakuna watu kwenda pale. Sasa imefika siku hiyo, watu wamekwenda pale, polisi wamekwenda pale. Serikali inasema hatutaki maandamano hapa, wamekwenda pale. Niliokuwa naangalia haikuleta picha nzuri hata kidogo. Serikali ilikuwa inaogopa kwamba ukija umati ule inaweza kuwa na vurugu pale. Wale watu wamekuja pale, hakukuwa na vurugu, hakukuwa na vurugu pale. Na hii sio mara ya kwanza, sio mara ya kwanza unakuwa na kesi ambayo ina public interest, unajua watu wengi watakuja kuisikiliza. Nilikuwa namuuliza president hapa, kwa sababu mimi miaka mingi sana sijaenda mahakamani. Wakati wetu ilikuwa ukiona kesi ni ya public interest, ile mahakama unatafuta mahali pakubwa. Kwa mfano pale High Court kulikuwa na court rooms ambazo ni kubwa, ndio kesi ya public interest unasema itakwenda huko kwa sababu watu wengi watakuja kuisikiliza. Na kama hapatoshi, unafanya utaratibu watu waweze kuifuatia nje ya mahakama ile. Kwa hiyo halikuwa jambo jipya lilipata kutokea. Na hii sema hii mi niliona ni sehemu ya tatizo kuzuia watu wa, lakini ni yale yaliyotokea pale, yaliyotokea pale. Polisi kazi yao ni kulinda usalama wa wananchi na mali yao, na wanafanya hivyo kwa kawaida, wanafanya kazi nzuri kwa kweli. Hakuna lawama kubwa kwa kazi ya polisi katika kulinda usalama wa wananchi na mali yao. Matatizo yanakuja polisi wakianza kushughulikia siasa. Wengine labda mtakaa mahali, ndio ilikuwa inafanyika hivyo kwa kushauriana. Ni kwenye geti imezuiwa wasiingie, wala hujui kama kule kuna nafasi ama hapana, ni kuzuia. Na walivyokuja polisi hawakuja kwa njia ya amani, maana unakuja unashughulika na hili, uje kwa amani. Ukiona iliyotokea tarehe 24 na baada ya 28, walikuja kwa mtindo wa vita, uko kwenye uwanja wa vita, umejiandaa, una silaha, una magari mengi tu, askari wengi sana. Kwa hiyo una bunduki, una marungu, umevaa helmet, una mbwa. Yani atmosphere ile ni kama uwanja wa vita. Hapo ndio tulifanya kosa la kwanza. Ingewezekana kabisa kusema hapa ni kweli hakuna nafasi ya kutosha, watakaoweza kuingia hawa wengine, ama wafanye utaratibu mwingine. Na nadhani teknoloji sasa imeendelea, wangeweza hata kuwa na screen mahali fulani wakasikiliza. La kesi hiyo kuna misingi, maana sijui, maana wakati wote huwa uamuzi ni wa mahakama, lakini hapa inaonekana uamuzi ulikuwa wa polisi. Turudi Kwenye taratibu za kawaida, turudi kwenye taratibu za kawaida. Lakini ilikwenda mbali zaidi, na hii inasikitisha kidogo, kwa sababu ndio inapandikiza mbegu ya vurugu ya baadaye. Siku hiyo kuna wananchi walikamatwa na polisi pale pale Kisutu, wakawekwa kwenye magari, wakachukuliwa na polisi. Mambo ya kawaida ungetegemea wanapelekwa kwenye police station, hawakupelekwa kwenye police station. Baadaye wamekuja kutoa maelezo, wamezungushwa sehemu mbalimbali, wengine wamekwenda kutupwa kwenye msitu sijui wapi Mabwepande, wameumizwa, wengine wamevunjwa miguu, vunjwa mikono. Polisi yani, pamoja na yote yale kwamba imeonekana wanatia watu kwenye magari and so on, wanawachukua, wanasema hawakukamata watu, hawakukamata watu, na wanataka waaminike kwamba hawakukamata watu, lakini ni kwamba hawa watu wamekuja wamezungumza, na waliozungumza pamoja na polisi kusema hawakukamata watu, waliozungumza hakuna kwa upande wa polisi waliokana yaliyotendeka. Polisi wanasema walikamata wawili tu, walikamata wawili viongozi wa Chadema. Maana mimi sijui wanatumia sheria gani kwamba hawa walikuwa njiani kwenda mahakamani, Heche na Mnyika. Heche amekamatwa Selander Bridge, kuna police station pale Selander Bridge, amekamatwa pale saa 2 also asubuhi, hakuonekana siku nzima. Wanatafuta yuko police station gani, haonekani. Yeye mwenyewe anatoka, niliona kwenye press conference yao ile ameeleza kwamba alichukuliwa, wakazunguka, wakaenda Ununio, Mbweni, wapi, yuko kwenye gari tinted, hapati maji, hapati chakula, wanazunguka siku nzima, mwisho anakwenda Oyster Bay Police Station, na huko hateremshi, yuko kwenye gari. Baadaye wanasema mrudishe nyumbani kwa maelezo yake, anasema anaelekea huko, anaona anapita sehemu mpaka tena wamekwenda Mbweni. Mbweni ndio sijui wasaidizi wake wameweza kukimbia, kalazifu polisi wamerudi mpaka Kunduchi, kituo kidogo cha polisi, ndio anamwambia aende atoe maelezo. Aliyosema yule akasema yeye atoe maelezo, basi wakasema tunachukua particulars, wakamwachia. Ametoa maelezo haya, polisi hawajakana. Unamchukua mtu sisi ni wanasheria wa zamani, hatujui utaratibu wa siku hizi. Tulivyokuwa tunaweki na polisi, ukimkamata mtu unampeleka police station, unamchaji. Haikuwapo Unamkamata mtu siku nzima, unazungumza zunguka naye, kisha unamwachia bila kumchaji. Sijui ni sheria gani inatumika hii. Na Mnyika naye ana the same story. Polisi hawajakana na wanataka wananchi waamini.